Mambo kabla ya kupambana nayo hayahitaji upige goti uanze kukemea, yanahitaji kwanza muungane. Ndio maana Biblia inasema wakutanapo wawili watatu kwa jina langu nimo katikati yao. Ile kukutana ni mapatano. Taifa linawategemea nyinyi viongozi, nyinyi watumishi wa Mungu, mtusaidie. Haijaishia hapo. Katika upelelezi tumeendelea kuchunguza, tukagundua kuna kumbi ambazo wanawake wasagaji nao hawako nyuma. Sherehe zinafanyika usiku, unakuta kwenye ukumbi umejaa 300, 200, wanavishana pete za uchumba, wanalishana keki. Lakini kuna tukio lilifanyika ile siku ya mechi ya Yanga na TP Mazembe, ambapo Yanga iliibuka mshindi wa bao 3 kama mnaikumbuka. Sasa usiku wake kuna party ilifanyika, sio ya wana Yanga, ya hawa hawa wanaotuharibia hili taifa. Wakakusanya wanawake, wanaume wakavishwa jezi za Yanga, wanawake wanachezeshwa kama Sodoma na Gomora. Ninaomba kamera zigeukie kule, na nyinyi mnaopiga picha, samani watumishi, naomba msirekodi, japo tumeziba. Kuna vitu itifaki inazingatiwa. Hao ni watoto wa miaka 16, mabinti wanafundishwa kuweka chupa hapo, wanajisondeka chupa, na hiyo ni party, ni wasagaji watupu. Wakati ukiendelea kushangaa hilo, mnaweza mkarudisha kamera. Wakati mkiendelea kushangaa hilo, kamera zetu hazikuishia hapo. Kile alichokuwa nakizungumza Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kwamba hao wazungu wanaingia wanatoa pesa mpaka kwenye mashule ya msingi na sekondari. Kamera zetu, mnaniona ni jasiri, yes, I am human being. Kuna vitu hatuwezi kuwaonesha hapa. Mimi mwenyewe huwa kuna saa nikirudi nyumbani nalia, najiangalia kwenye kioo, nalia, nalia, na nyamaza. Mambo ni magumu sana.